Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Makamu mwenyekiti,
Tuongelee kwenye upepo.
Yanga hapa kule nje kuna fujo. Makamu mwenyekiti, mnafanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo mkiwa mmepata matokeo mazuri, kwa maana hamjapoteza mchezo wote mpaka sasa, mkiwa na michezo mitatu mkononi. Kwanza unajisikiaje kwa mafanikio haya?
Kwanza kikubwa naweza nikasema kwamba mara nyingi nimekuwa nikiongea na vyombo vya habari na niwaahidi kwamba tunataka tuchukue makombe yote matatu, na nikasema kabisa kwamba tumejipanga kuchukua ngao ya hisani, tumejipanga kuchukua ligi kuu na tumejipanga kuchukua FA. Na matokeo yake kama mnavyoyaona leo tumeweza kufanikisha zoezi letu la pili ambao ni kuchukua ubingwa wa Tanzania bara ambao ndio ubingwa mkubwa kuliko yote. Na hivyo basi nasema tu kwamba niwashukuru benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, wanachama wote kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa.
Mchezaji gani amekuvutia hasa zaidi kwa Yanga msimu huu? Ukiambiwa uchague mchezaji bora wa msimu wa Yanga, unamchagua nani?
Tanzania nzima, hata mashabiki ambao sio wa Yanga wote wangeweza kusema Mayele ndio ametufikisha hapa tulipofika.
Msimu huu umeonekana nimefanya usajili mzuri wa striker, lakini kuna waliopita ikawa maneno, kejeli kwenu, kuna Molinga, kuna Ikpe, walipita kwa maneno. Mnadhani kitu gani mlizingatia msimu huu mpaka mkafanya scouting ya kumpata Mayele?
Unajua kipindi kilichopita hawa mawakala ndio walikuwa wanachukua adhima kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji. Sasa hivi tumeona sisi wenyewe tuingie sokoni, tuangalie wachezaji wenye viwango ambao wanaweza kuichezea Yanga. Na kama unavyofahamu kwamba tunaingia kwenye klabu bingwa ya Afrika, tunataka tusipende kufanya mchezo mchezo, tunataka tuende tukatoe ushindani wa hali ya juu katika klabu bingwa Afrika Tanzania. Tumeshaanza kufanya usajili, kuna wachezaji wengine wameshafika wako hapa nchini. Tunaendelea na usajili mzuri ambao tuna imani kabisa kwamba msimu ujao si ligi ya nyumbani tu, hata ligi ya Afrika tutakuwa tumefanya vizuri zaidi.
Makamu mwenyekiti, la ubingwa wa ligi kuu limemalizika, mko fainali ya kombe la FA, kuna matumaini mashabiki wa Yanga wanayo, lakini furaha yao nyingine wangetamani kuona Aziz Ki akitua Yanga. Likoje?
Ili siwezi kulizungumza kwa sababu nimeshabakia ni historia, kwa sababu atakuwa yupo.
Kwa hiyo ni swala la muda.
Sio muda, limeshaisha.
Limeshaisha.
Mazungumzo yenye afya yamekamilika.
Kwa hiyo Aziz Ki
Na sasa hivi mazungumzo yenye afya yamekamilika.
Kwamba mmeshamsaini tayari na labda atatambulishwa kama ambavyo Simba leo amemtambulisha Moses Phiri.
Naweza nasema hivi, sisi tumejipanga kimataifa, tunasajili kwa ajili ya kupambana kimataifa. Kwa mchezaji yoyote ambaye Yanga inamtaka itampata. Wala wachezaji mnaowasikia sio kwamba tunasema tu maneno, tunasema kwa vitendo kwamba tutawapata na watakuja kuchezea Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante.